Aise, sijapata kuona familia ya hovyo na ya ajabu kama hii. Yaani mpaka sasa hivi wamelala. Sasa na chai hamna. Mimi nifanyeje sasa? Baadaye nikiwachapa tukio waseme oh, mzee na gubu. Gubu gani sasa? Kama wenyewe wajitambui namna hii. Yaani chai hamna, mimi nakaa tu mzee na naamka mapema. Saa 11 niko macho, wenyewe tayari tu. Huyu amelaza makomwe, mwingine kalaza kiduku chake. Hii tabia siwezi kuivumilia. Nyie mawaziri, nyie wakurugenzi, mpaka sasa hivi mmelaza hiyo miili yenu. Hasa hasa wewe mwanamke mwenye komwe, kwa raha zipi? Yaani mpaka sasa hivi mmelala. Mimi mzee nimeamka mapema. Kwa chai nitoe wapi sasa? Kwa hatunywi chai leo eti? Mnajizima data eti. Jifanyeni hamnisikii sasa. Maana naona humu ndani sioni yoyote hata mwenye akili. Huyu mwingine hana kazi, huyu mwingine ndio hivyo komwe tu kunenepesha komwe na kukaa kaa tu na mdomo. Nataka chai bwana. Nyie mawaziri, nyie wakurugenzi, mpaka sasa hivi mmelaza hiyo miili yenu.
Na tutakoma. Unamsikia babako? Kumekucha. Yaani asubuhi tu kaanza na gubu.
Hasa hasa wewe mwanamke mwenye komwe, kwa raha zipi?
Haya, niambie amani inatoka wapi hapa?
Yaani mpaka sasa hivi mmelala.
Kazi tunayo.
Mimi mzee nimeamka mapema. Kwa chai nitoe wapi sasa?
Ila huyu mzee hapana kwa kweli.
Kwa hatunywi chai.
Lakini wewe ushazoeana naye, nenda kamzime, maana si kawaida yako. Akiwaka leo unaenda mnawashana wewe, mwisho wa siku umemaliza. Mimi siwezi kwenda kwa yule mzee.
Nini? Kuzoeana naye hiyo vipi? Yaani mimi tena nataka niende asubuhi yote hii nikaumwe kichwa? Hapana, leo mimi sitoki humu ndani. Usipoenda wewe haendi mtu. Na afanye lolote kama unavyomsikia. Amesema dakika 5. Kisipofanyika chochote anafanya jambo lake. Si unamjua?
Yaani kuna muda nahitaji amani, akili yangu itulie, ifocus. Yaani naamka asubuhi tu na mtu ana fujo. Sasa hapa unategemea nini sasa? Huyu mzee sawa amekuja hapa bila taarifa. Sasa unategemea mimi niende nikamfanyeje sasa? Unataka na mimi nikapigizane naye kelele kule kama unavyofanyaga wewe?
Amani, yani ni bora mimi na wewe vurugu zetu tumeshazizoea. Sasa ili gubu la huyu mzee hapana kwa kweli. Alafu kibaya zaidi ni babako mzazi, alafu wewe umekaa kimya tu. Yaani unaniacha mimi ndio napambana naye, lakini wewe kama hujui nini kinaendelea kwenye hii nyumba.
Sasa Chiku, unataka mimi niende nikamshenyente makofi yule mzee? Wewe mwenyewe unamjua yule mzee kichwa kibovu. Mimi mwenyewe unanijua ndo hivyo. Mambo mengi kichwani, wewe ushanivuruga vya kutosha. Mambo ya kazi yanivuruge, mambo sio nyumbani nayo yanivuruge. Alafu unataka niende kwa yule mzee nikaongea naye nini sasa?
Ina maana wewe unamuogopa yule mzee, eh? Unashinda kwenda kumchana makavu kuambia kwamba baba, umekuja hapa nyumbani bila taarifa, maisha yetu ni magumu, haeleweki, mimi sina kazi na wewe unakuja kuwa mzigo mwingine. Unaniangalia tu mimi naongea naye, navunjiana naye heshima, wewe upo. Wewe si ni mwanaume kwenye hii nyumba? Basi niwe mimi mwanaume, wewe uwe mimi.
Yaani wewe Chiku bwana, huko ni kuvuka mikwapa, eti mikwapa tena. Mipaka. Yaani wewe uwe mimi, mimi niwe wewe. Hilo komwe lako hilo nitaliwezea wapi mimi?
Tuendelee umomo kwenye mikwapa na huo mdomo wako sio na ulimi huo.
Naona upele umepata mkunaji sasa, au sio? Umepata cha kuzungumzia. Kwa hiyo kuchapia tu ndo umekalili eti. Mambo mengine ya msingi ya haya mzee wako huyo kamsikilize huko.
Nini mzee wake nani? Huyo ni baba yako wewe. Wewe ndo toka hapa nenda kule. Yaani leo siendi kuzungumza naye huyo mzee. Atanikuja kunipasua kichwa. Na naongea yani wewe mara mbili yake. Sijui yani huo mzizi wa gubu wa fitina fitina mmeutoa wapi? Yaani nyinyi watu mnaongea yani na mnakela, na mnakela kweli.
Kwa hiyo leo umegoma kwenda kuongea naye eti. Yaani wewe ulivyo ya generator cherehani ya maneno umemshindwa. Mimi nenda kufanyeje sasa? Yaani wewe ndo wako humu ndani unazungumza kweli. Ukianza kutoa cherehani yako ya maneno ni maneno baada ya neno. Alafu yule mzee kakushinda kweli.
Wewe huyo mzee ni babako lakini umjui. Yule mzee sio tu kuongea. Yaani ni gubu na mimi unanitaka generator la maneno. Yeye ndo transformer sasa. Mzee anaongea. Yaani bandika bandua kwa maneno. Hapana kwa kweli. Huyo mzee wako sijui ulimtoa wapi. Ka!
Yaani mzee wangu ni Mswahili kama ulikuwa hujui. Usione katokea sijui kijijini ukajua ni wa kijijini. Kijijini alikuwa tunakaa mimi, wadogo zangu na mama yangu tu. Yeye alikuwa anapenda anapiga matukio kijijini, anaenda kujificha huko mjini, anarudi. Si unanielewa? Kwa hapo yani kama amekushinda ni amekushinda tu. Sawa, nilikuwa nakuona wewe generator, kumbe hamna kitu. Ngoja mimi nikazungumze naye sasa.
Tena usinichoshe kuongea mimi. Kama unaenda nenda baba, sawa? Mzee wako hapana kwa kweli. Simuwezi mzee wako. Ni anagubu afu ni mtu mzima.
Si unanielewa? Nenda tu tena, naona umechelewa.
Na wewe ndo umetumwa kuniletea chai au ndo robot umetumwa kunituliza sasa? Mzee, kwa hiyo chai ndio inakufanya unapiga makelele mpaka majirani wanasikia huko. Watu wanashindwa kulala vizuri. Mzee wangu, shida nini?
Wewe mshika adabu yako. Kuona nifokea au? Alafu kwanza hiyo ndo salamu. Umesahau mimi ni nani? Mimi si ni baba yako. Yaani wewe unatoka huko unakuja tu hapa unaanza kunifokea. Unanifokea wewe kama nani? Umekuwa eti. Unaona na hicho kimke chako hicho chenye komwe, na hichi kijumba chenu unajiona sasa umekuwa. Umenizidi umri, si ndio?
Yaani mzee, usitaki kuleta hapa mambo ya ukubwa. Sasa hivi utu uzima sijui ukubwa ni kujitambua na heshima. Sasa wewe huna hivyo, unategemea nini sasa? Yaani wewe ndio unatakiwa kuniambia mimi niache vurugu nitulie. Lakini mimi ndo nakwambia wewe uache kelele utulie. Kweli?
Kwa hiyo mimi kuamka mapema na kuomba chai, sijitambui na sina heshima. Ila nyinyi ambao mmelala mpaka sasa hivi na kazi hamna, nyinyi ndo mnajitambua, si ndio?
Sasa mzee, kuamka kwako mapema ndo aweze kusumbua watu wengine eti? Kwani wewe ukaamka tu kimya kimya ukatulia na mambo mengine akaenda? Watu wanaamka na vichwa vyao, wana plani za siku wafanyeje. Wewe unaamka na gubu na makelele na maneno ya ajabu.
Wewe ishia hapa hapo. Ungekuwa unajitambua, si ungetimiza majukumu yako kama mwanaume. Humu nyumbani chakula hamna, chai yenyewe ndio hivyo ya kugombania. Alafu unasema sijui unaamka, una plani gani wewe?
Alafu mzee, utambue kabisa kwamba hapa upo kwangu, sawa? Sio tu unaanza kuniambia sijui oh, sijitambui, sina kazi, sina nini. Unaona ungekuja hapa sasa kwa mwambie sijitambui. Si ungeenda kwingine huko ambako unakujua. Umekuja hapa, naomba tuheshimiane. Sawa mzee?
Wewe mwenye hela ndo anaheshimika. Wewe kapuku mnywa viduku hakuheshimu nani sasa?
Aha, basi sawa. Sawa, mimi sina hela. Wewe mwenye hela, unafanya nini hapa kwa mtoto ambaye hana hela?
Wewe tena ushukuru kabisa kwamba nimekuja hapa nikusitiri. Uonekane kama na wewe una baba mwenye heshima, mwenye kujitambua. Ni akili zako tu za bangi ndo zimekufanya umekuwa hivi. Si unanielewa?
Yaani unisitiri wewe. Unisitiri kwa hizi kelele unazozipiga. Yaani unategemea watu wakuheshimu, wakuone wewe mtu wa maana, mimi nionekane kichaa. Na hizi kelele unazopiga, unadhani hawasikii?
Mimi napiga kelele kwa sababu nawafundisha njia iliyonyooka. Hata wakinisikia unajua ndio mzee kaja humu ndani kunyoosha, maana mmepinda pinda tu, mnaishi mtafikiri mko kwenye mapango. Haya, haraka haraka, chai na kunywa au sinywi?
Yaani mpaka kichwa kinaniuma. Yaani mzee huna hata aibu. Unauliza kabisa umejiachia. Chai unakunywa hunywi. Kwa lipi? Juzi unataka kutupiga tukio. Umeona itoshi, umeenda nje huko, umepiga tukio. Alafu anakuja kutudai sisi. Si ulipe mzee, wewe si mtoto wa mjini. Kwa nini ufanye matatizo yako tuletee sisi huku?
Kijana, usitake mimi nikaanza nikakupa laana sasa hivi. Sawa, kwanza kujibishana na mimi hilo ni kosa kubwa. Kuanzia kwenye mila zetu, wakubwa zetu waliotufundisha, na msururu wote wa ukoo. Haiwezekani wewe ujibishane na mimi, mimi ni baba yako. Sijui unanielewa? Kwa mimi jukumu langu kula kwako, kufanya chochote kwa sababu nimekuzaa na nimekulea. Sijui unanielewa?
Nini? Unipe laana au jilaani mwenyewe? Maana we mzee, kwa matukio yako unayoyafanya, wewe mwenyewe tayari ushajilaani. Ndio maana hata mamangu alikukimbia wewe. Ulikuwa ueleweki, upo upo tu. Sasa hivi ushapiga matukio huko, umekuja huku sasa. Matatizo yako unaniletea mimi sasa.
Wewe, swala mimi na mamako alikuhusu. Wewe mwenyewe ndoa yako inakushinda. Kwanza nijibu swali, chai napata sipati?
Hapa chai hupati mzee.
Ngoja na yeye upate moto sasa. Alikuwa anasema oh, sijui generator, sijui nini. Baba yake ndo transformer sasa. Ila huyu mzee huyu. Ka! Si mimi maneno naitoa wapi huyu mzee? Yaani gubu gubu kuongea ndo usiseme. Mzee wanipe nikupe. Maneno sijui anayatoa wapi? Hebu msikie. Ila huyu mzee mimi nimemchoka. Nimemchoka jamani, nimemchoka kwe. Hapana kwa kweli. Yaani anatoka huko alipotoka, anakuja kutuletea matatizo. Sisi wenyewe tuna matatizo. Yeye mwenyewe ndo anakuja kuwa tatizo, tena mzigo, zigo la mawe. Ka! Au nikamloge huyu mzee. Ila mzee atalogeka kweli huyu? Maana kwa guba lilonalo onekana kashalogwa huyu. Ka! Mbona hata alivyokujaga mwanzo akaondoka. Sasa hivi ndo kabisa. Yaani gubu so gubu, mpasha mpaso mpashaji, yani hovyo hovyo tu.